Karibu mpenzi msikilizaji ama msomaji wa hadithi, tusome na kusikiliza hadithi mbalimbali. Mbele yangu nina kitabu cha hadithi za Kiswahili za Macmillan, Hekaya za Abunuwasi na hadithi nyingine. Hekaya za Abunuwasi, hadithi ya kwanza. Abunuwasi alikuwa anapendwa sana na Harun Rashid. Hata akawa Harun Rashid hawezi kushinda siku moja asimuone Abunuwasi. Hata siku moja akawa Abunuwasi anataka kununua punda na fedha hana. Akatoka akaenda nyumbani kwa Harun Rashid, na wakati si wakati wa kwenda watu kwa Harun Rashid. Akafika hata mlangoni akawakuta mabawabu, akataka idhini ya kupanda juu. Mabawabu akamwambia watu hawana ruhusa sasa kwenda juu. Na wale mabawabu wajua kuwa leo Abunuwasi mhitaji. Akatoka bawabu mkubwa akasema, nitakupa ruhusa upande, lakini utakachopata tugawane sawasawa. Abunuwasi akasema, vema, nimekubali. Wakaandikiana shahada kwamba atakachopata wagawane sawa sawa. Hati ya bawabu akachukua Abunuwasi na hati ya Abunuwasi akachukua bawabu. Abunuwasi akapanda hata kwa Harun Rashid. Alipofika mbele ya Harun Rashid hakuamkia, akakaa kitako kimya. Harun Rashid asipendezwe na habari ile ya kunyamaza Abunuwasi asiamkie. Akamuuliza, ya Abunuwasi, una nini leo? Akanena, nataka unipige fimbo 100. Harun Rashid anampenda Abunuwasi, hawezi kumpiga. Akamwambia, huachi maneno haya Abunuwasi? Akanena, la, lazima utanipiga. Harun Rashid akatoa fimbo akampiga, lakini kidogo kidogo akampiga hata zikatimia fimbo 50. Alipokwisha akatoa hati ya bawabu akamwonyesha Harun Rashid, akamwambia, yuko mwenzangu, tumepatana, kadiri nitakachopata kwako tugawane nusu kwa nusu. Na sasa mimi nimepata fimbo 50 na yeye lazima apate 50. Harun Rashid akaamrisha aende aletwe mkubwa wa mabawabu. Akaletwa. Akaamrisha apigwe fimbo 50. Akaambiwa, hii adhabu yako, usifanye tena siku ya pili. Bawabu akajuta kupatana neno na Abunuwasi.